Ndugu wananchi, kwa mujibu wa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani wa kukabiliana na ugonjwa wa polio unaelekeza kuwa endapo mlipuko wa visa vya ugonjwa huu utatokea nchi jirani au mkoa jirani pamoja na mkoa inayozunguka, zitafanyika kampeni za kutoa chanjo ya polio ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa huu. Ndugu wananchi, leo tarehe 21 Septemba 2023 tunazindua kampeni ya mzunguko wa kwanza utoaji wa chanjo ya matone ya polio. Lengo la kampeni hii ni kuongeza kinga mwili kwa watoto wote chini ya miaka 8 na hivyo kuzuia kuenea kwa maambukizi ya kirusi cha polio kilichoripotiwa kuwepo mkoani Rukwa na nchi jirani ya Zambia na Burundi. Kampeni hii itafanyika kwa siku 4 kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 24 Septemba na itafanyika nyumba kwa nyumba, mashuleni na kuwafuata watoto mahali popote walipo. Natoa rai kwa wananchi wote kuepuka taarifa zozote za uzushi na upotoshaji kuhusiana na huduma zote za chanjo ikiwemo chanjo ya polio inayotolewa kwenye kampeni hii. Ili tufikie malengo tuliyojiwekea, naomba kuwahimiza wananchi wote kujitokeza kushiriki katika kampeni hii, kwa kila mzazi au mlezi kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo katika siku ambayo watoa huduma watapita. Lakini pia kuhakikisha unamtaarifu jirani yako, ndugu na jamaa au rafiki yote unayemfahamu kuhusu ujumbe huu. Naishukuru serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika kwa kipindi chote cha mapambano ya kukabiliana na tishio la uwepo wa ugonjwa wa polio katika mkoa wa Rukwa na nchi jirani uliotangazwa na kuthibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO.
Nitoe rai kwa niaba ya Wizara ya Afya kwamba ni vyema wananchi wakawa na mwamko wa kuweza kushiriki mazoezi haya, lakini pia kufuatilia maendeleo ya hatua za utolewaji wa chanjo kwa watoto wao hata kama isipokuwa kipindi cha kampeni, kwa sababu tunaamini chanjo ni kinga, na kinga inapopatikana katika mwili wa mtoto basi inazidi kuimarisha kinga yake ya mwili na hatimaye kumweka salama dhidi ya mashambulizi ya magonjwa mbalimbali hasa ya mlipuko. Na sisi tunapofahamu tuko katika mkoa ambao uko mpakani, kwa hiyo tunakuwa tuna matishio mengi ya kupata magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo ni vyema tukawa na kinga ambayo ni imara inayotokana na chanjo ambazo wataalamu wetu pamoja na wizara zetu mbili, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya, tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa wakati na kwa wingi ili wananchi wote wale walengwa waweze kufikiwa.
Kwa majina naitwa Veronica Michael Msumeno. Kwa chanjo zote hakuna badiliko la aina yoyote, kwa sababu chanjo ni nzuri na wakipata watoto wana maendeleo mazuri, wanaendelea vizuri. Hakuna mtoto yoyote aliyezulika mkoa wetu wa Songwe.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.